Wala makusudio yako hayawezi kufanya nini? Ayubu anaposema maneno haya, mama zangu, huyu ndo Ayubu ambaye alikuwa tajiri, ana mashamba, ana mahela, wafanyakazi 600, ana watu wa kumsaidia pale, anaitwa tajiri wa ule mji. Kufumba na kufumbua, Ayubu kapoteza kila kitu. Watoto hana, biashara zimekufa, utajiri umeondoka, kila alichokuwa nacho hana. Kibaya zaidi sio tu kupoteza vitu, yeye mwenyewe amepata magonjwa mabaya. Katikati ya changamoto, katikati ya magumu, Ayubu anamwelewa nani? Anamwelewa. Ndipo anapoinuka Ayubu. Hii ni sura ya mwisho ya 42. Baada ya hapo haukuti tena kitabu cha nani? Cha Ayubu. Sura ya 42 ndio historia ya Ayubu inamalizika. Alafu anapomaliza anasema, najua waweza kufanya mambo yote, wala makusudio yako hayawezi kufanyaje jamani? Nini nachotaka uelewe? Ukimwelewa Mungu hautaogopa changamoto unazopitia, hautaogopa mapito unayopitia, hautaogopa shida unazopitia. Kwa nini? Unamwelewa nani jamani? Hebu sema kumwelewa Mungu ni ushindi. Sema tena, kumwelewa Mungu ni